Awali hakukuwa na hiyo transparent kama ambavyo leo imekuwa, kwa sababu ifike mahali lazima tuheshimiane, yani mtu ajue kwamba hii tasnia kama nilivyosema, tasnia hii unayoiona haikujengwa na serikali, ni uongo uongo na watu wanaopenda kujipendekeza hawezi kusema, lakini sisi ndio tumeijenga hii tasnia, sisi ndio tumeipigania hii tasnia. Kwa hiyo serikali inapokuja sasa hivi kutaka kuitambua, maana yake ni lazima itutambue sisi ambao ndio tumeifanya tasnia iwepo. Sasa thanks God, mimi niliwaambia awali sishiriki na nilitoa rai yangu kwamba ikitokea hivyo basi nitachukua hatua stahiki. Lakini wametuita, tumekaa, tumezungumza, tumegundua kumbe dhamira ya serikali ni nzuri sana, lakini ule ushirikishwaji ndio ulikuwa haupo. Kwa hiyo from now tunaziunga mkono hizi tuzo na mimi mwenyewe nitashiriki, kwa sababu pia wako vijana wengi waliofanya kazi zangu walikuwa wanatamani kuingia kushiriki, lakini kutokea hapo mimi nitashiriki hizi tuzo na niwaombe wasanii mahali popote walipo. Hizi ni tuzo za kwetu. Tumejua ni namna gani serikali inataka kufanya, na sisi tunapenda kufanya kazi na serikali na tutaiunga mkono. Sisi tunashindwana na mtu ambaye tunaona anakuja kwa manufaa yake, lakini tuzo hizi zimekuja kwa ajili ya manufaa ya kila mwigizaji, kila producer Tanzania, kila mmoja anayehusika na hii tasnia. Kwa hiyo tuko tayari na tutaziunga mkono.
Umekuwa open sana na umesema ulikuwa mzito kushiriki. Kitu gani ambacho kilikuwa kufanya unakuwa mzito sana kiasi hicho?
Nilikuwa mzito kwa sababu tuzo nyingi zinazofanyikaga Bongo ni za uongo uongo. Ni za uongo uongo. Kwa hiyo mimi baadaye niliamua tu kwamba mimi ni mtu ambaye nitakuwa nafanya kazi zangu kwa ajili ya mashabiki zangu wala sio tuzo. Kwa sababu utaona kwa mfano tuzo zilizopita walikuja watoto wale wanasema kamwene. Yaani hata uwe una akili unawezaje kuwapa wale watoto tuzo? Yaani ile tuzo walikuwa wanastahili vipi? Wale walikuwa wanawezaje kushindana na sisi kwenye hii tasnia? Alafu wale watoto hawakufanya filamu, walifanya maigizo. Yale ni maigizo ya majukwaa, ndio maana kile kitoto kina mke kina nini kina nini. Kwa hiyo ni vizuri, na utaona hata leo tumewashauri hao wenzetu wawe na hizo kategori za watoto. Huwezi kuja unachukua kitoto kidogo cha miaka 6 unashindanisha na Gabo Zigamba. Huko ni kukosa heshima na kuwavunjia heshima watu waliojitolea kuijenga hii tasnia. Kwa hiyo tumeona serikali imesema wazi kwamba kutakuwa na kategori za watoto, kutakuwa na za kwetu, lakini pia kutakuwa na za wazee. Hawa kina mzee Muogo, kina mzee Chiro, pia mimi huwezi kunishindanisha na mzee Muogo. Kwanza utakuwa unamkosea heshima mzee Muogo. Kwa hiyo wao watakuwa na kategori yao, sisi tutakuwa na yetu, kila watu. Kwa hiyo nimeona hizi tuzo zimenyooka, yani zinaeleweka. Tuzo ambazo tulikuwa tunakataa kuzishiriki ni zile tuzo za magumashi magumashi, na hizi zimekuwa nyingi sana Bongo. Kwa hiyo hii pia hatuwezi kuisema kwa sababu serikali haijawahi kuandaa, ndio inaandaa. Lakini tukiona kama ni yale yale hatutajitokeza tena. Kwa hiyo serikali imetuhakikishia kwamba hizi tuzo zitakuwa wazi na vigezo vitawekwa hadharani na kila kategori itasemwa vizuri, na nafikiri wako wazi. Kwa hiyo sisi tutashiriki kwa ajili hiyo.
Jimmy, hapo kwenye issue ya watoto, nataka utoe mtazamo wako. Unahisi iliwapunguzia chochote kwenye tasnia kiujumla, lakini pia nyinyi kama wasanii?
Iliwapunguzia wale watoto sana, sisi wale watoto, kwa sababu mpaka leo hivi sijui wako shuleni ama wanalima, haieleweki wako wapi. Lakini sisi tulipoona wametudharau, sisi tuliona wametudharau, haijatupunguzia. Kwa sababu wewe utaona sisi kwa mfano tangu tuzo zimeanza kwenye nchi, yani ziliwahi kuongeza nini kwenye tasnia yetu? Hazikuwahi kuongeza kitu, kwa sababu ni za ujanja ujanja. Kwa hiyo zile tuzo ziliwapunguzia wale watoto, kwanza ziliwaweka mbali na sisi, kwa sababu tulikuwa tunaona hii ni mipango mipango, lakini utashangaa kuona wale watoto tangu walipopata zile tuzo, nani amewaendeleza? Hawa watu waliosema wale watoto ni bora, je, ule ubora wao wameufanya nini mpaka leo? Ni watoto ambao wameachwa, ndio maana sijui wanafanya shughuli gani huko Iringa tena, kwa sababu hawako kwenye tasnia, kwa sababu watu walijaribu kutaka kuwapa ukubwa ambao hawakuwa nao, na hawakuwa nao. Watu wengi hawezi kusema hivi, wale watoto hawakustahili kupata zile tuzo. Na zilikuwa ni tuzo ambazo sisi tunaona zilikuwa zinatuvunjia heshima na kutuondolea legacy yetu ambayo tumeiweka kwa kipindi cha miaka mingi.
Jimmy ni msanii ambaye naaminika unasimamia misimamo yako sana. Je, changamoto gani ambazo unazipata kupitia hiyo misimamo yako wewe katika hii tasnia?
Changamoto ni nyingi kwa sababu wasanii wengi wako feki. Kwa hiyo mimi hawanikubali. Hawanikubali kwa sababu mimi nimenyoka. Mimi ndio yangu ni ndio, hapana yangu ni hapana. Na mimi ni muumini, mimi nasoma sana vitabu vya Mungu. Ukisoma Amosi 3:3 anasema, je, watu wawili waweza kwenda pamoja wasipokuwa wamepatana? Kwa hiyo mimi watu feki sijapatana nao, siendi nao pamoja. Kwa hiyo wakikaa pembeni na mimi naona baridi, lakini tukienda kazini nyie wote si mnajua na wafanya nini kwenye soko hili, wote tuko kwenye hili soko. Nani asiyejua mimi nafanya nini? Wanafanya kazi zao, nafanya kazi zangu. Kwa hiyo mimi simamo yangu iko hivyo. Mimi napenda haki.
Sipendi mtu mwingine aonewe, sipendi mtu mwingine abezwe. Kama mimi ukinifanyia kitu hiki ninakasirika, naamini nikikufanyia wewe utakasirika. Sasa nikifika kwenye hilo eneo ndio watu wanajitenga na mimi, na ndio maana mimi sinaga urafiki na wasanii. Sio marafiki zangu. Mimi masela ni wale ambao nilizaliwa nao mtaani, nilikuwa naishi nao mtaani, hao ndio rafiki zangu, ndio watu ambao naishi nao kwa sababu wananielewa. Mtu asiyenielewa sina mpango naye.